Nataka tuingie katika kitabu cha Jeremiah chapter 1. Ujumbe wa siku ya leo ni ujumbe niliwahi guzia Disemba na nikaiguza nikiwa nimepita, na Mungu alinizungumzia katikati ya wiki akaniambia niilete tena ili watu wasikie wale hawakukua, maana Disemba watu walikuwa wameenda Christmas. Kichwa cha ujumbe ni a little one shall be a great nation. A little one shall become a great nation. Jeremiah chapter 1 verse 4. Isaiah 60 verse 22. Isaiah 60 verse 22. Isaiah 60 verse 22. A little one shall become 1,000, and a small one a strong nation. I, the Lord, will hasten it in his time. Praise the name of the Lord. In the book of 1 Samuel chapter 16 verse 1. Chapter 16 verse 1. Wakati Mungu alikuwa anamuita Yeremia, nataka kuanzia katika kitabu cha Jeremiah chapter 1. Wakati Mungu alikuwa anamuita Yeremia, Yeremia alikuwa mchanga, alikuwa mdogo kwa kimo. Yeremia alipojiangalia na akasikia mwito wa Mungu, akajibu Mungu akamwambia, siwezi kwa sababu mimi ni mtoto. Na maandiko inasema ya kwamba naye Mungu akamjibu Yeremia akamwambia, usiseme ya kwamba wewe ni mtoto, kwa sababu mimi ndio ninakutuma, na kwa kila taifa nitakalokutuma utasema na utafanya kile ambacho nitakwambia useme. Wakati mwingi sana Mungu akiitana, wakati anatuchagua, hatuchagui kwa sababu ya ukubwa wetu, hatuchagui kwa sababu ya vile tunavyoonekana kwa kimo. Huwa anatuchagua maana kuna kitu amewekeza ndani ya mioyo yetu. Paulo akasema ya kwamba Mungu huviita vyombo ambavyo ni dhaifu ili akaweze kuaibisha vyombo ambazo zinaheshimika, kwa sababu Mungu hutaka kujipatia utukufu. Sisi Mungu akituita, aliona udhaifu wetu, aliona uchache wetu, aliona undogo wetu. Akimuita Yeremia alikuwa anajua ya kwamba yeye ni mtoto. Israeli kulikuwa na manabii wengi wakubwa, wazee, wako na mili kubwa, wako na experience kubwa, lakini Mungu alikuwa anamchagua Yeremia akijua wale wako, lakini aliangalia ndani ya moyo wa Yeremia. Siku ya leo ninaomba ya kwamba Mungu akaangalie ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Anapofanya uchaguzi wake, achague wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ukawe chaguzi ama ukawe uchaguzi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana Mungu alikuwa anazungumza katika kitabu cha Isaiah 60 verse 22 akasema ya kwamba aliye mdogo atakuwa taifa kubwa, atakuwa taifa kubwa, na aliye mdhaifu atakuwa mwingi. I declare to you today that pasipo kuangalia undogo wako, kunayo promise ambayo Mungu ameweka kwako mwaka huu ya kwamba pasipo kuangalia kimo chako, without looking at your status, he is ready to pick you and to uplift you and to make you a great nation. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Anaangalia vile amewekeza ndani yako, maana wakati alikuita aliweka hazina yake ndani yako. Ijapokuwa yawezekana wewe ni mdhaifu, yawezekana ukiangaliwa unaweza itwa chombo cha udongo, unaweza itwa mtoto mdogo, labda hata ukiongea mbele ya watu huwa wanashangaa ni nini unaweza ongea. Hallelujah. Jana nilikuwa nimeenda mkutano wa shule na chairman wa PTA wakati alisimama kuongea Alikuwa tu amepanga maneno yake vizuri. Alikuwa anaongea na tone ambayo ni intimidating. Akizungumza hata huwezi ukamtoa kosa hata kidogo, maana ni msomi, maana ni chairman, maana ako na mamlaka. Na alipokuwa akizungumza, hata alipomaliza, wale walifuatia baadaye kuongea, ulikuwa unasikia mtu anaongea kwa ile tone ya kuwa ako tayari intimidated na chenye kilikuwa kimetangulia hapo mbele. Yawezekana waliokutangulia walikuwa wakubwa na hata wanajua kupanga maneno, na wakizungumza hakuna mwingine anazungumza. Ninatangaza siku ya leo, kunayo nafasi Mungu anakupatia mwaka huu ambayo itakuwa tofauti, ita override wale waliokutangulia katika jina la Yesu. Nilikuwa nasikia Waswahili wakisema, na hawakuwa wameokoka, wakasema ya kwamba kutangulia sio kufika. Ninataka nisikubaliane na wao sana, lakini nataka niweke hivi ya kwamba waliokutangulia na wakawekwa mahali pa juu, Mungu anakuchagua kwa uchache na undogo wako na kuwa hauna experience, lakini anakuchukua kutoka pale akufanye kile ambacho anataka kikamilishe makusudi yake duniani hii katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Maana ako na mpango mkubwa juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Wakati alikuwa anatembea akaongea kupitia kinywa cha nabii Isaia, akamwambia kwamba waambie kwamba a little one shall become a thousand, ya kwamba walio wachache kama vile nyinyi sio wengi sana, lakini nikiwaangalia ninaona mkija kuwa maelfu katika jina la Yesu Kristo. Hey, haleluya. Akasema a little one, ama walio wachache watakuja kuwa maelfu. Ninatangaza leo, yawezekana akaunti yako iko na hata labda iko negative. Haya yawezekana kwa M-Pesa inaitangwa aje? Yawezekana hata kwa akaunti yako ya M-Pesa hauna M-Shwari, maana hakuna kitu ya kuweka hapo. Na hata kwa M-Pesa yenyewe kuna kitu walileta inaitwa kufuruliza. Natangaza siku ya leo, kama ulikuwa umefuruliza jana, Bwana anaenda kufanya mambo yakabadilike katika jina la Yesu. Hiyo account ambayo haipo inaenda kuwepo mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Maana a little one shall become a thousand. I declare today that this year ni mwaka wako wa kukanyanga hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, ukielekea katika maelfu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. A little one shall become a thousand. And a small one, a small one shall become a strong nation. Yawezekana wewe ni mdhaifu. Hapo ndio tulikuwa tunazungumza kuhusu Daudi. Daudi anaitwa na Mungu, maana Mungu akiitana huwa kuna watu wamekosa kusikia. Ninaomba siku ya leo katika kanisa la WCC watu wakasikie Mungu, ili asichague watu wengine in their stand. My God. Unasikia nikisema niko na maono, na yale maono lazima yatatimia. Ninatafuta Mungu akainue watu ambao watatimiza yale maono, maana yatatimia. Hey, hallelujah. Either kunyeshe ama kuwake, uchumi uwe mzuri ama uwe mbaya. Haya, maana hatutegemei uchumi wa kitaifa, huwa tunategemea uchumi wa taifa la mbinguni. Hey, huwa tunategemea vile Mungu anasema kutuhusu. Iwe mbaya ama iwe nzuri, lazima kile Mungu alisema atafanya akifanye kwa wakati huu, na kinafanyika, na kinafanyika kwa maisha yako, kinafanyika katika jina la Yesu Kristo. Akimalizia akasema, I the Lord will hasten it in its time. Na sio wakati iwe ndio hii, na sio wakati iwe ndio hii, na sio wakati iwe ndio hii. Praise the name of the Lord. Mtu amini anataka unirudishie 60, Isaiah 60. Hallelujah. Isaiah 60 verse 22. Isaiah 60 verse 22. I the Lord will hasten it in his time. I, the Lord, will hasten it in his time. Woo, hallelujah. Hii ni Mungu mwenyewe ataiharakisha. Ninatangaza miguu ya watu ikapate haraka katika jina la Yesu. Hiyo miguu ilikuwa inaenda pole pole, mwendo wa chameleon. Yaani ukikanyanga, sijui kama umewahi kuona watu ambayo akikanyanga hatua moja kuna pepo huwa zinamrudisha hatua 5 nyuma, alafu shetani anamchekelea, anamuuliza ulikuwa unafikiria unaenda wapi? Mtu amejaribu kuweka biashara, anakopa kalona, anaweka biashara, baada ya miezi 2 biashara imeisha, imeisha na imemwacha hata na loan, kumaanisha amerudishwa hatua 5 nyuma. Alafu shetani anamchekelea, anamuuliza ulikuwa unafikiria kwenu watu wanaweza weka biashara? Mtu anaitiwa kazi, siku 5 zikiisha anafutwa, anafutwa akiwa hata na ametumia pesa kutafuta hiyo kazi, anarudishwa nyuma miaka kadhaa, alafu shetani anamchekelea. Natangaza siku ya leo, kila pepo iliyokuchekelea hii mwaka utaichekelea katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama unaona ukikaa chini uchekelee pepo ukiwa umeweka mguu hivi, unaiambia ulikuwa unanilimit aje na nimetokea. Because a little one shall become 1,000, and a small one a strong nation. Praise the Lord, because I, the Lord, will hasten it in its time. Mungu ataiharakisha. Hii anazungumza leo, anaenda kuiharakisha katika jina la Yesu Kristo. Anaenda kufanya itimie katika jina la Yesu Kristo. Hey, mzee mmoja akanitembelea juzi, akaniambia, mchungaji, nimejaribu kwenda Canada, imenikataa, imekula pesa zangu. Sijui kama umewahi kuona watu wakienda kwa agencies, unaenda unaitishwa 150,000 unapeana, alafu ukienda unaambiwa sijui ilikuwa ya nini, unapeana ingine, alafu unapeana ingine, inafika 500,000, alafu wanazima simu yako na wanakuambia kwamba visa yako haikutoka, unabaki ndani ya shimo. Yule mzee akaniambia, I am distressed, nimetumia pesa zangu zote niende Canada. Nikamwambia wachana na hiyo, wachana na hiyo, wewe ngojea Mungu, maana yeye ndiye ataiharakisha kwa wakati wake, na hiyo wakati ndio hii. Ninatangaza yako iharakishwe, yako iharakishwe katika jina la Yesu Kristo. Wakati Daudi, Israeli wamemkosea Mungu. Walipomkosea Mungu kwa sababu kuna mfalme kati yao ambaye alikuwa anaitwa Sauli, ambaye aliambiwa na Mungu aende amalize kabila la Waamaleki, akakosa kuwamaliza. Alipombakisha Mungu akakasirika. Alipokasirika akasema, nimekataa huyu mfalme ambaye anaitwa Sauli. Akamtokea Samueli, na Samueli akalia sana, maana alikuwa anapenda King Saul sana, akaomboleza. Na alipokuwa akiendelea kuomboleza, Mungu akamtokea nabii Samueli, akamwambia, kwa nini unalia kwa sababu ya Sauli? Na nilikwambia kwamba nimemkataa, nimemkataa, na sijamkataa tu, nimejichagulia mfalme katika nyumba ya mtu anaitwa Jese. Chukua pembe na mafuta, enda kwa nyumba ya Jese, ukampake, ukamwagilie mfalme mafuta ambayo mimi mwenyewe nimejichagulia. Samueli akaamka, akachukua pembe ya mafuta, akaingia, akaanza safari, akaingia Bethlehemu, akampata Jese, akamwambia Jese, nimetumwa na Mungu, hapa kwako kuna mfalme. Naye Jese alikuwa na vijana yake wakubwa walio na ujuzi wa vita. Ile miaka ili mfalme aitwe mfalme, ilikuwa ni mtu ako na ujuzi wa vita, anajua kushika silaha vizuri, ako na experience in the battlefield. So mara moja tu Jese akajua ako na vijana 7 ambao wako na ujuzi, akakimbia akachukua yule mkubwa akamleta, alikuwa anaitwa Eliab. Alipomleta, Mungu akaambia Samueli, wacha kwa maana Samueli alifurahi kwa Muona zenye Eliabu alikuwa mkubwa, alikuwa na muscles, alikuwa anaonekana huyu ndiye mfalme. Samueli akatabasamu akasema, hey, mfalme ndiye huyu ambaye Mungu amejichagulia. Naye Mungu akamzungumzia akamwambia, we, huyu nimemkataa mimi, siangalii venye unaangalia. Mwangalia mwenzako, mwambie hata ukiniona hivyo ninajua unaniangalia vile niko. Najua hawezi akakujibu. Unajua kuna venye anakuangalianga. Si unajua kuna venye anakuangalianga, hata atakangi mkae kiti moja. Hata atakangi mkae kiti. Kuna venye huwa anakuangalia, anakupimia, umesoma mpaka wapi, unafanya kazi kwa kampuni gani, mshahara wako, how much are you worth? Ninakuja niseme hivi, sio vile watu wanaona kwa nje, ni vile Mungu amepanga katika jina la Yesu. Nabii alikuwa ameangalia sura ya Eliab. Mungu akamwambia, wacha kuangalia sura venye unaangalia, mimi naangalia tofauti. Aha. Samueli akaambia Jese, leta mwingine. Akaletwa Shama. Shama akasema hata huyo sijakubali. Wakaletwa wote saba, wakaisha. Wakati waliisha, hata Samueli akapatwa na wasiwasi, naye Jese akaanza kusononeka moyoni, mbona wafalme kwa nyumba yangu wameisha na pembe inakataa kumwaga mafuta. Ilikuwa inainamishwa hivi, inakataa, inasema siwezi mwaga mafuta. Ndio Jese akakumbuka kuna kakijana kadogo ambao kanachunga kondoo, ka last born. Na David alikuwa wale ambao huwa wanazaliwa sijui kama wazazi mnajua kuna wale huwa wanazaliwa wakati hesabu haikuwa, si unakumbuka? Wakati ulifunga chapter na ukaendelea, alafu in the process unasikia mambo imeharibika. Hapo wazazi wakasema amen, kwa maana hiyo siku ulikasirika. Yeah. Hivyo ndivyo ilifanyika. David alikuwa hako ambao huwa kanakuja, akakuwa kanahesabiwa, akakuwa kwa hesabu, kalikuwa kanawekwa kichakani wakati wengine wanaenda kukula manono. Yawezekana wewe watu wakienda kukula manono haupo, yawezekana hauko kwa hesabu, lakini siku ya leo a little one shall become a thousand and a small one a strong nation. Praise the name of the Lord. Unawekwa kwa hesabu kwa lazima. Mwangalia mwenzako, mwambie inawekwa yangu, jina yangu itakuwepo. Hey, mwambie tena, ninaona kama asikii, jina yangu itakuwepo. Kuna watu kazini ulisahaulika, wakati manager wanahesabu wale watu wanafaa kwenda, wewe hautanjangwi. Ninatangaza kuanzia leo, ni jina yako inatoka chini inaenda juu. Natangaza file ya mtu itolewe pahali ilikuwa imefichwa iwekwe juu katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu ako na mpango na wewe kukufanya taifa kubwa katika jina la Yesu Kristo. Akakumbukwa. Samueli akasema niletewe yeye. Wakamwendea shingo upande, wakiwa hawaelewi kijana anayechunga ng'ombe hana experience, atakuwaje mfalme? Hata wakimwendea wanaenda wakisema na huyu Mungu ni wa kuchanganya. Unajua saa ingine Mungu ni wa kuchanganya. Yale mambo Mungu uniambia haya make sense. Wacha nikwambie, kuna mambo Mungu uniambia haya make sense, na hata siku ya leo yale Mungu anakwambia haya make sense. Maana unajua makaratasi yako, si unajua vile inakaa. Unajua ile nyumba unakaa, si unajua ile inakaa. Unajua tumandeni ambao uko nato, na si unajua vile tunakaa. Na Mungu hapa anasema ya kwamba ukiwa mdogo hivyo, anakuhesabu akufanye elfu. Elfu. My God. Elfu, na sio elfu, ni taifa kubwa lenye liko na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wakati Daudi ameletwa, Samueli kumwangalia akaona kijana mrembo. Do you know it is very awkward mwanaume akiambiwa ni beautiful? So kwa Daudi it was very awkward. Ati Mungu, maandiko inasema ana Daudi alikuwa mweupe, mwekundu na alikuwa mrembo.
Wanaume waambiangu ni warembo. Maana hata ukikuwa na sura inakaa kama ile train iko pale kwa station, bado wewe ni mwanaume. Hata ukikaa kama tractor, bado utalima shamba. You know, mwanaume ategemeangi sura, anategemeanga yeye ni mwanaume. So ina hallelujah, wanaume wanaelewa hii. Praise the name of the Lord. Na ukiwaipata wanaume warembo sana, wacha niachie hapo. Haya, wacha niachie hapo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So Samueli akashangaa, kijana mrembo mrembo, alafu ni mdogo, alafu ati huyu ndiye mfalme. Akawa hata yeye ako na shaka, kama vile uko na shaka siku ya leo. Ati nikikwambia Mungu anakutoa kwa hiyo ndeni, unashangaa. Nikikwambia anakutoa kwa hiyo nyumba, unashangaa. Nikikwambia anakutoa kwa hiyo kazi, unashangaa. Niendelee kusema anakutoa wapi? Nikisema anakupea promotion, unashangaa. Nikisema anakupea transfer, unashangaa. Unajua kuna mtu nimeambia hapa juzi ya kwamba in the future government Mungu anamfanya CS, akashangaa. Na haitachukua muda because the Lord will hasten it in its time. Hallelujah. So haijalishi timing ya watu vile inakaa, kunayo time ya Mungu ambaye akiangalia anasema ni huyu. Akapick Daudi. Naambia akachukua pembe shingo upande. Najua kuna watu wanakuangalianga shingo upande. Hata wakisikia Mungu anaenda kukufanyia wanashangaa. Yaani Mungu amekosa watu wengine ni huyu, amekosa watu wengine ni huyu. Hata kila mtu ndugu zake walikuwa wanauliza, God might be a joker. Sisi atupite aende kwa kakijana kandogo kanachunga ng'ombe. Hallelujah. Wakati alifika tu, Samueli kuinua pembe ikaanza kumimina mafuta. Mungu akazungumza akasema, nimejichagulia mfalme. Na maandiko inasema na kuanzia saa hiyo Roho wa Mungu akamkalia Daudi. Ninatangaza siku ya leo Roho wa Mungu akakalie mtu ili akaweze kumchukua ampeleke katika hatima yake katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana ukitoka hapa utarudi kwa ile nyumba ulikuwa, ndio, lakini Mungu ameshape your destiny. Yawezekana kesho utaamka mahali huwa unafanya kibarua, ndio, lakini Mungu ameshape your destiny. Hallelujah. Daudi alirudi kwa machunga tu. Alipomaliza kumwagiliwa mafuta hakwenda State House, alirudi kwa kondoo. Na akiwa amekaa pale kwa kondoo, ndio opportunity ikajileta. Natangaza kwa wakati wa Mungu, opportunity ianze kujitengeneza. Opportunity ianze kujitengeneza. Imagine watu wako huko wakipigana na kuna mzee ametokea mkubwa anaitwa Goliath ambaye watu wote wanamuogopa, alafu kumetokea opportunity ya David kwenda kupeleka chakula katika vita. Aya, ile Mungu anatengeneza itakuwa tofauti na ile ulikuwa unafikiria. Yeye alikuwa anapeleka chakula kwa ndugu zake ambao ni mashujaa wa vita, kumbe yeye ndiye shujaa wa vita. May the Lord convert you and transform you today to become a great man of war in the name of Jesus Christ. Yeye anapeleka food, akifika kwa battleground, Roho wa Mungu anashuka juu yake, alafu anamwambia huyu Goliath, wewe ndio unaenda kuangusha. Akauliza ndugu zake, na huyu mtu anatusi watu, kwa nini mnamuogopa? Na nini kitafanywa kwake? Maana opportunity ikiingia huwa kunaanza kuwa na terms. Ninatengeneza terms katika maisha yako. Unapotokea kwa kile Bwana anafanya, it will be done at your terms. Hiyo kuna mtu anjashika. Hey, sio kwa kuhurumiwa ati kwa maana wewe ni mdogo. Nisikie wale ambao wanakuanga na pepo ya kuhurumiwa. Unajua kuna watu wanakuanga na pepo ya kuhurumiwa. Juzi nikakutana na mtu ambaye nilikuwa nimekutana na yeye last year but one.
Tulipokutana hiyo last year but one, aliniomba msaada kidogo nikampatia. So tulipokutana yeye juzi, zile mavazi alikuwa amevaa last year but one ndizo bado alikuwa amevaa hiyo siku, na bado kamsaada alikuwa anataka tu Karen nimpatie hiyo wakati. Nilipomwangalia nikasikia Roho wa Mungu akiniambia, huyu leo usimsaidie, maana ako na pepo ya kuhurumiwa. Kuna watu wanakuanga na pepo ya kuhurumiwa, hata ukimnunulia nguo mpya umpatie, ataweka ili atokezee na ile ya kuhurumiwa. Mwambie mwenzako sio mimi. Mwambie mwenzako sio mimi. Haleluya. Watu walifikiria Daudi anatokea na sura ya kuhurumiwa. Alipotokea aliuliza, huyu mtu atafanyiwa nini? Akaambiwa mfalme alisema ya kwamba yule atamuua, familia yao itakuwa tax exempted. Sisi siku hizi watu wanaogopa kulipa tax, maana Zakayo amesema lazima ifanye nini? Lazima ilipwe. So ikisemekana ya kwamba wewe umeondolewa tax, unasikia vizuri. So ikawa familia ya Daudi, familia ya Jese, kwa sababu ya Daudi itakuwa tax exempted. So Daudi akauliza na nini ingine? Kwa maana hiyo ni kutolewa tax, hiyo sio kitu kubwa sana. Akauliza na nini ingine? Na mfalme alisema atampatia binti yake. Daudi unajua alikuwa kijana. Akasema hapo ndio nataka sana. Hapo ndio nataka sana. Hapo ndio nataka sana. Akasema ninaenda kumpiga. Akaambiwa sio saa hii, wacha tukurudishe kwa mfalme. Wakati alienda mfalme akampatia kwanza, kitu cha kwanza mfalme aliuliza, wewe ni wa nani? Yawezekana hauna ukoo. Yawezekana kwenu hakujulikani. Yawezekana watu wanangoja wale wanaobobea, wale wanaojulikana, lakini Mungu angojei hivyo. Ndiyo maana mfalme aliexpect shujaa ambayo familia yao inajulikana. Ikasemekana huyu ni kijana wa mzee mwingine ako na huku kichakani anaitwa Jese. Mfalme akamhurumia. Nimekataa pepo ya kuhurumiwa katika jina la Yesu. Mfalme akamwambia, huyo mtu mnaenda kupigana na yeye ni mkubwa sana, ni strong sana, lazima utoke hapa kama umevaa mavazi ya vita ya kifalme. Sio lazima ufanye venye wanafanya, sio lazima upitie pahali walipitia, sio lazima uvae nguo waliovaa. Unatembea na instructions za Mungu, maana yeye ndiye amesema a little one shall become a thousand. Yeye ndiye anasema a small one kama Daudi shall become strong. It is true, Goliath was strong, na hiyo ni ukweli. Wale huwa wanakupinga ni wakali, hiyo ni ukweli, sio uongo. Hata wengine hapo wanaogopanga kwenda ushago, maana wanawajua na hawaja change, wako vile, hata hawajapunguziwa uwezo, wako vile vile. Lakini Mungu anaenda kubadilisha vitu, anaenda kubadilisha majira. Mfalme akampatia mavazi, akavaa, akasikia hii siwezi, sijazoea hii. Wacha nikwambie yetu inakuanga nini? Yetu inakuanga faith plus prayers. Mwambie mwenzako faith prayers. Mwambie tena faith prayers. Mwambie tena faith prayers. So Daudi anatokea amebeba faith, anamwambia mfalme, sihitaji kuvaa hizi manguo. I am experienced soldier. Praise the Lord. Ndio mfalme akamuuliza, ulipigana wapi? Akamwambia, nilipigana vita moja ilikuwa kali sana, nikapata simba lion akiwa ameshika mwana kondoo, nikamshika na hii mikono yangu, nikampasua mara mbili, nikachukua mtoto wa kondoo nikaenda naye nyumbani. Vita ya pili nikakutana na mbea akiwa ameshika mbuzi, nikamkalia, nikamtwanga, nikamrarua. Sio wako kama mtu nimeona mkitoroka pale, ako Mungu amenipea kwa mikono yangu. Because David knew, Daudi alijua vita vyake. Kumbuka wale tulikuwa nao Sunday, kuna wakati vita zinahama wapi? Hapa. Zinaenda katika ulimwengu wa kiroho.
Na makosa yetu tunapigana za hapa, tunasahau za huko, na za huko ndio za maana, kwa maana huko ndiko walianzia. Wakati Goliath alikuwa anatusi Mungu wa Israeli, na anawaambia nyinyi wote kunjeni, hakuna hata mmoja ananiweza, hata huyo Mungu wenu ni nduni. Daudi akatokea akisema hakuna atakayetusi Mungu wetu na tukose kuonana na yeye. Kaambia mfalme, ninaenda na ninaenda peke yangu. Daudi akatokea akiwa amebeba sling na mawe 5 na fimbo ya kuchunga. Goliath alipomwangalia, kitu cha kwanza alimdharau, akambilitu. Alafu akamuuliza, kijana mdogo, umekuja kwangu na fimbo kama umekuja kuchapa mbwa. Wewe unanijua? Naye Daudi akamwambia, sihitaji kukujua, lakini sikia, siku ya leo hiyo kichwa yako nitaikata, nitaenda nayo, na nyama zako zitakuliwa na ndege wa angani. Goliath akasikia uchungu, akashangaa, kakijana hakana ngao. Wakienda vitani walikuwa wanavaa ngao, na masujaa walikuwa wamebeba ngao ingine kubwa. So walikuwa wanashindwa, kijana mdogo ambaye hana ngao, mimi niko na ngao mbili, niko na kangao kangu kadogo na ile kubwa imebebwa na mtu wangu Amambeara, atapitia wapi? Daudi na undogo wake akachukua kamba na njiwe ile inaitwa sling, komeo, akaweka jiwe, akamlenga kwa utosi, akamwangusha chini, akakimbia, akamkanyanga kifua, akachukua upanga wake, akatumia upanga wake wa Goliathi kumkata kichwa kwa upanga wake. Hivyo ndivyo Mungu hufanya kwa wale ambao ni wandogo waliodharauliwa. Ninatangaza siku ya leo, pamoja na kudharauliwa kwako, waliokudharau utawaangusha ukitumia silaha zao wenyewe. Upanga wa Goliathi ndio ulimkata kichwa. Ninatangaza leo, yawezekana hauna kwa mikono. Daudi hakuwa na upanga, alikuwa na vimbo. Oh, lakini wakati wa vita ulipofika alitumia silaha ya maadui. Natangaza siku ya leo, utumie silaha ya adui yako kumwangusha adui yako katika jina la Yesu. Because you are too small, hata hauna silaha, usijali na hiyo, Mungu anaishughulikia kwa wakati wake. Am I talking to people in the house? God is ready. God is ready to use you. Na usiseme wewe ni mdogo. Mwangalie mwenzako, mwambie usiseme wewe ni mdogo. Jeremiah akamwambia Mungu, mimi ni mdogo. Naye Mungu akamwambia, usiseme ya kwamba wewe ni mtoto. Kabla hujazaliwa, ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako, nilikuteua, nikakuchagua, nikakumwagilia mafuta. Kuna mtu aliye kwa nyumba siku ya leo, kabla hujatoka katika tumbo ya mama yako, Mungu alikuchagua, alikuteua, alikumwagilia mafuta ili uwe nabii wa mataifa, ili ukatimiza makusudi yake katika dunia hii, ili utimize makusudi yake Embakasi hii, ili utimize makusudi yake Nairobi hii, ili utimize makusudi yake Kenya hii, na hata kwa hiyo kijiji yenu. Maana kukupitia wewe waganga watatoroka, wachawi watakufa. Kukupitia wewe mataifa watainuliwa katika jina la Yesu. Usiseme mimi ni mdogo. God is waiting for his time, for his time. He is waiting for his time because he is hastening it. Kuna wale walizoea kucheleweshwa. Kuna mtu kwa nyumba 2018 bado ulikuwa unangoja kazi. 2019 bado hata ukarudi ushago. Si unakumbuka ulikuwa umerudi ushago? Si unaona ukienda ushago. 2020 corona ikaingia. Hata ukasema sasa kumeharibika kabisa. There is the timing of God ambayo kuna watu wako na experience yako. Hata saa hii wanajua tu anakaanga Nairobi miaka 2 na mwaka wa 3 anafanya nini? So atakuja tu hapa atatupata. Na wengine wanakalianga tumawe.
Wanasema wacha aende tu, atakunja tu. Hata akijifanya atakuja tu. Na ukienda nyumbani, ukifika tu kila kitu inaanza kuharibika, si? Si unakumbuka venye ilikuwa imeharibika last time ulienda? Si unakumbuka venye iliharibika last time ulienda? Mpaka karibu mpigana na ndugu zako na dada zako. Naongelesha mtu kwa nyumba. Haleluya. Si unakumbuka venye yako kanjoto kalikuwa kamepanda juu? Venye hiyo ngenji ilienda. Maana kuna watu walisema enda Nairobi tu utatupata hapa. Nimekuja niseme, ha, praise the Lord. Ha, watakuona. Hautawapata hapo. Watakuona. Natangaza watakuona. Na wakikuona waulize huyu ni wa nani? Maana hata sura yako hawataijua katika jina la Yesu Kristo. Mfalme akauliza, na huyu kijana ni wa nani? Haleluya. Ninamuona Daudi akiwa amebeba kichwa ya Goliath. Ameenda nayo kwa mfalme. Anamwambia mfalme, na hii ni nini? Haleluya. Nilisikia Gen Z wameuliza, atienda ulize mwalimu wa hesabu ambaye alisema siendi mahali, hapa ni wapi? Nimekuja nikwambie haleluya. Utawauliza mlisema sitawahi enda mahali, hapa ni wapi? Praise the Lord. Daudi amebeba kichwa ya Goliathi, anasema mliniita mtoto na mkasema nikachunge ng'ombe za baba yangu, hapa ni wapi? Praise the Lord. Akiwa ameweka mikono kwa mfuko akisema, na unjue hata taxi sitalipa tena, maana nimeondolewa. Na sasa anasema huko moyoni, si tax tu, hata hiyo kiti ya kifalme ninakalia. Hapa kuna watu, wacha nikwambie wewe ambaye umeketi hapa, na nikwambie wewe ambaye uko shule, na nikwambie wewe ambaye uko na opportunity ya kusoma. Unajua wengine wetu tumepitisha miaka, lakini bado tunang'ang'ana na vitabu. Kuna mtu nilikuwa nimeambia juzi ninamrudisha shule. Kaniambia, Pastor, dad, wacha nikwambie, mimi kuangalia vitabu, anajijua tu ako kwa nyumba. Nikamwambia nakurudisha shule. Ai dad, vitabu. Kuna wengine wanauliza vitabu, lakini wewe ambaye uko na opportunity, nataka usome vizuri. Maana miaka ambayo haiko mbali, tutaanza kutoa wabunge hapa, tutaanza kutoa ma CS hapa, tutaanza kutoa maambassador, tutaanza kutoa ma MCA. Praise the Lord. So I want you to start preparing yourself because we are going somewhere. Yes, we might look small. We might be little. Hallelujah. Yes, we might be little, but we are becoming 1,000. Yes, we might be small, but we are becoming strong. I declare strength in the name of Jesus Christ. Waliokuona ukiwa mnyonge wakashangae. Kuna wengine hapa mumeolewa na watu ambaye akiingia, ama niachane na hiyo, akiingia kwa nyumba watoto paka mpaka mende wanaingia chini ya kitanda. Hey, wacha niachane na wao. Unajua kuna wengine wanajijua. Siku inafika. Niseme siku inafika, ataingia kwa nyumba apate ile jina umepewa, aone kama anaota, asugue macho, afungue vizuri, aone kama si wewe. Ninaongelesha wamama ambao hawashiki kitu. Aone kama si wewe. Alizoea kukuambia kuna mahali unaenda, aanze kushangaa kwani unaenda. Wacha ninyamazie hapo, wanaume wasiseme ninawaonea katika jina la Yesu. The day is coming when a little one shall become 1,000. Unaongezeka. I release the spirit of multiplication in the name of Jesus Christ. I release the spirit of increase. May you increase and multiply, become 1,000 in the name of Jesus Christ. Waliozoea kukuona ukiwa mnyonge, mnyonge ambaye hata haongei. Mara ya kwanza kuhubiri, I was young. Mungu aliniita nikiwa mdogo kabisa kabisa. 15 years nilikuwa nimeitwa. So mara ya kwanza kuhubiri kwa kanisa yetu ya Ushago. Hey, hata nitaiweka kwa mtandao ili waone wakumbuke. Mara ya kwanza wataona, kesho wataona. Mara ya kwanza kuhubiri kwa kanisa yetu ya Ushago, watu walitoka, hata wale waendangi church walikuja. Maana sikuwa naongea. I was young, I was not talkative. Then nilikuwa na sauti kidogo kama ya msichana. So watu walikuwa wanashangaa, hata sijui iliharibikanga aje ikakuwa mzito ati. Mimi nilikuwa na kasauti kadogo.
Kila mtu alikuwa anataka kuja kuona nitasema nini. Praise the Lord. Nilipokanyanga kwa madhabahu, Mungu akanitransform, vitu zikafanyika. Akatembea kwa kanisa kutoka saa 6 mpaka saa 9. Hakuna mtu alikuwa anajijua, maana watu walikuwa wametembelewa na Roho Mtakatifu. Because I was small, yes, but I was very strong. I was little, yes, but I was 1,000. And I'm here to declare this church, we are converting it to be 1,000 seater in the name of Jesus Christ. I'm converting this to be 1,000 seater. Na wasipotosea hapa na ngoa. Na wewe umezoea kukunyanga church, umechelewa, na saa ingine unakuja una skip Sunday mbili. My friend, kuna siku utatafuta kanisa hapa ukose. Maana nikikosa kutoshea hapa na ngoa. Oh. Sikufaa kusema hiyo. Oh, wacha hiyo ipite. Si mimi nimesema. We shall become 1,000 in the name of Jesus. Nianze kumultiply pesa yako kwa ni M-Pesa. Si Mungu anza mpaka account. Nilisema M-Pesa ni kidogo sana. In the mighty name of Jesus, I speak multiplication. I speak thousands in your bank account in the name of Jesus Christ. Na hapa kuna watu wamezoea ukipata 20,000 lazima zishuke zifike 2,000. Natangaza hiyo pepo ifike mwisho leo katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Hapa kuna watu hata huwezi ukaweka 50,000 ikiwa imewekwa pamoja, maana kuna mtu anaitangwa devourer ambaye hutembea anahakikisha amereduce to 5,000. Hiyo pepo ikufe leo katika jina la Yesu. You have to become 1,000 in the name of Jesus. You have to become a strong nation in the name of Jesus. Lazima Bwana aitimize. Natangaza itimie katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, anza kujitabiria katika jina la Yesu. I want you to stand on your feet na uanze kusema unyonge wangu umefika mwisho. Uanze kusema madharau ya watu imefika mwisho. Uanze kusema uchache wangu umefika mwisho. Umekuwa mchache si kwa watoto, umekuwa mchache si kwa biashara, umekuwa mchache si kwa pesa, umekuwa mchache si kwa maoni, umekuwa mchache, watu wote wanakudharau maana wewe ni mchache. Natangaza sahi katika jina la Yesu, uchache wako uishe, uongezeke katika jina la Yesu. Unyonge wako ufike mwisho, ukuwe taifa lenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. May the Lord convert you and make you a strong nation in the mighty name of Jesus Christ. Enda mbele za Mungu, anza kujitabiria. Oh, hallelujah. Mungu akashuka katika bonde la mifupa mikavu alipokuwa akizungumza kupitia kinywa cha Ezekieli. Mungu akamwambia Ezekieli, tabiri. Na wewe umekuja kwa nyumba leo, anza kutabiria hiyo hali yako ya uchache, anza kutabiria hiyo hali yako ya undogo, anza kutabiria hali yako ya unyonge. Iambie wewe, hali yangu ya unyonge, ninakuachana na wewe saa hii katika jina la Yesu Kristo. Tell your status. Hey, kwa maana si kwa hali, si kwa kimo, si kwa vile watu wanakuona. Inanena, iambie vile Mungu amesema anafanya, anafanya katika jina la Yesu. Whatever that the Lord said that he will do, let him do it today in the mighty name of Jesus Christ. My God, I thank you. Hey, I thank you because Lord, you are increasing your people in the name of Jesus Christ. You are making the weak one to become strong in the name of Jesus Christ. My Father, today, Rabo Shakarabaganda, Rema Zikayababo, Rema Zakarabaganda, in the name of Jesus Christ. Lekayababo, Rezakayabaganda. Hallelujah. And